Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya kuwa Fahyma ameweza kuandika ujumbe kwenda kwa Rayvanny Vanny Boy kwamba umekaa uko bize kunitafutia sababu, unataka tuwe na mzani sawa. Wewe una matendo hadi shetani anakuogopa. Nikisema niyaweke matendo yako hapa, dunia itakushangaa. Hakuna mtu anaweza kukusogelea, maana wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe niache, usinitafute, kwani lazima kuwa na mimi, si utafute wengine, achana na mimi, maana vita yangu hutoiweza. Ushukuru tu nakupa kaheshima kadogo na kuhifadhi kwa sababu ya hiki kiumbe, basi bila hivyo wewe ungejuta. Akasema wenye bwana yenu mwambieni mwanume wenu asinitumie meseji, mimi nitamchakaza. Please mwambieni bwana yenu asinitumie meseji. Baada ya kusema hivyo, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Watu wengine wako upande wa Rayvanny, wengine wako upande wa Fahyma. So mambo ni moto kweli kweli. Huyu anasema Fahyma, tulia tu baby, mbona hata mimi nimeachwa toka majuzi wala silalamiki. Haya, utoe sasa jina Ravan, uweke jina la baba yako. Huyu anasema marafiki zako wanaweza kuwa maadui na maadui zako wanaweza kuwa marafiki. Muhimu jua kuweka mipaka ya taarifa na mambo yote na mambo yako yote kwa watu wanaokuzunguka. Ujumbe fulani hivi safi. Sema marafiki zako wanaweza kuwa maadui na maadui zako wanaweza kuwa marafiki. Muhimu jua kuweka mipaka ya taarifa zako na mambo yako yote kwa watu wanaokuzunguka. Huyu anasema toka hapa bwana, sura ndogo kama odds za Yanga. Si tupo tunasherekea 1 billion views, wewe mdomo tu muda wote. Huyu anasema tuambie ana staili anayopenda tu, tuambie ana staili anayopenda tujue, si unatuambia ujinga ujinga, we tupe connection tukuelewe. Wapendanao wakigombana we shika jembe ukalime. Hata Paula alisema jamaa anatongoza mpaka marafiki na wazazi wake wote wawili. Hata kama ni wewe unaachaje kula malaika akikupa na ule mzigo wote? Anasema aache kelele huyu. So huyu hapa anasema Rayvanny anatoka na Malaika Cute. Sio kweli. Labda, lakini hebu acha tuone hapa replies. Huyu anasema ngoja mwenzie akapangiwa bonge la apartment na Rayvanny anaishi naye, ye yuko anatupigia kelele, si atoe hizo siri. Huyu ni kupe bwana. So huyu hapa naye pia anamuunga mkono huyu aliyesema kwamba hata kama ni wewe unaachaje kula malaika akikupa ule mzigo wote. So huyu hapa anasema mwenzie akapangiwa bonge la apartment na Rayvanny na anaishi naye, yeye yuko hapa kutupigia kelele. Kwa kumbe Malaika Cute na Rayvanny wanaishi pamoja. Kwa sijui hili. Huyu anasema kwamba huyu naye nikajua anataka kuchangamsha mji. Kumbe maneno tupu. Haya, kumeanza kuchangamka sasa. Haya, bwana yetu tena jamani. Sasa mwambieni bwana yenu asinipigie simu. Du. Huyu binti yani mitandao inatudanganya sana. Yani mtu anakuja kuanika matatizo yao, kila mtu ayaone. Huyo naye Andunje huwa anajiamini mpaka birthday yake, lakini hapo huyo Andunje huwa hajiamini mpaka birthday akamfanyia surprise, eti mtoto ndo kafanya, atuache bwana. Huyo anasema aende huko naye biti tu. Huyo anasema kajimixi.
Mimi sitaki ugomvi na Fahyma. Mimi sitaki ugomvi na Fahyma, umepoa. Nataka Gigi na Uncle T vita ianze upya. Ya anasema chui. Nilijua Paula muongo. Bwana Koko kwamba Bwana Koko anayebweka. Mbwa Koko anayebweka, okay. Huyu anasema chochote kitu. Oh, haleluya. Huyu si alisema wanawake weupe sijui ni nini? Nimesahau mimi. Huyu anasema mbona bado anatumia Vani? Badilisha ndio tutaamini. Huyu anasema kwamba wakimya tuwaogope jamani. Afu bado tunaona Vani kama wamegombana kwamba afu bado tunaona Vani kama wamegombana aweke jina la baba yake, hiyo Vani atoe, asituone kama alikuwa anadhani shida ni Paula, akajitapa kumrudisha, kumbe bora ange move on. Walivyotongozana walitushirikisha. Atoe Fahyvanny abaki na Fahyma kwenye jina lake ndio tutajua yupo serious. Sema kimeumana. Huyu naye aache upuuzi bwana. Kwanza aliyemwambia nani kuwa Wanyakyusa tuna mapenzi ya kweli? Hawa nao si tuko busy na nchi yenu, na nchi yenu mambo yao, kwamba sisi tuko busy na nchi yenu, mambo yao hatuyataki. Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kama wameachana. Siku hizi kiki ni nyingi, labda ile tatua ifute. Comedy bado inaendelea. Wambea wakitaka kuamini wameachana, wafanye kama Mzee Kamwe. Fahyma kapasuka mama. Huyu anasema kwamba hii imefika mbali aisee. Huyu dada yenu kijana atakuwa kafungua kizibo cha Pepsi. Siku imeanza vizuri, leta vitu Fahyma, alafu siku umekuwa siku umekuwa mtamba la uko wapi? Nipe connection, nipe location, okay. Ogopa bubu akiongea, hizi ni kiki tu. Sawa, tutamwambia asikutafute. Mwanamke akiamua na akanyosha mikono juu, hata ufanye aufanyeje aweze kurudi nyuma. Mbona haujiamini? Kaa tulia, usishindane na mwanaume. Anasema Fahyma, usituletee kiki za kishamba, tuko busy na siasa, maneno kibao. Na bado unahitaji Fahyvanny, lakini hapa inaonyesha kwamba bado unatumia Fahyvanny.